Bwana, kuelekea mchezo wa kombe la dunia Colombia versus DR Congo, tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe azungumze na Wakongo kidogo kuelekea katika mchezo huu alfajiri na mapema kweli kweli. Hamisi Kabwe, kwema?
Kwema ndugu yangu Ngwale, mambo yanaendaje kaka?
Sawa, na uko vizuri?
Ah, nipo vizuri sana.
Kikongo tunasalimianaje?
Wewe bwana hapo wewe hapo hivi Kilingala.
Wala tusaidia wadau.
Ah, mimi najua tu Kifaransa, merci. Kilingala, juu vile bwana, mtatusaidia ndugu zetu wa Kongo.
Kaka umeipiga hapo?
Juu vile mtatusaidia ndugu zetu wa Kongo. Wanasalimia vipi? Ah, sasa imenitokea, watatusaidia kwenye comments pale.
Wanatusaidia kwenye comment pale. Sawa bwana, utakuwa ni mchezo wa namna gani? DR Congo versus Colombia, mchezo wa kombe la dunia na kuelekea knockout stage. Itakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo mgumu, mchezo mzuri. Nafikiri utakuwa ni mchezo wa kuvutia sana. Unajua Kongo ni miongoni mwa timu chache kutoka barani Afrika zilizowekwa kwenye kundi gumu. Mimi naweza nikasema hivyo. Kundi gumu. Colombia na Ureno sio timu za kuchukulia poa. Lakini hata Kongo pia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi sasa sio timu ya kuichukulia poa kaka. Sio masihara kwa kile ambacho ilichokionyesha dhidi ya Ureno, lakini ukifuatilia kikosi chao jinsi ambavyo kilivyo kikosi chao, yani unagundua kabisa kwamba Kongo hata wao wenyewe sio wa kuchukulia poa.
Sio kuchukulia poa.
Sio masihara kweli kweli. Wakina Theo Bongonda, moja kati ya viungo wazuri sana ambao mimi nawakubali, lakini Samuel Moutoussamy muone, moja pia kati ya viungo wazuri wenye uwezo mkubwa sana, lakini Ngal'ayel Mukau kutoka Lille Metropole ya Ufaransa, muone, ambaye alianza na Milton Kayembe, Milton Kayembe nakumbuka alikuwa ni wa Manyema Union. Edo Kayembe wa Watford, moja kati ya midfielders ambao walinivutia sana kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Ureno. Ureno ambayo ina Vitinha katikati mwa uwanja, Ureno ambayo ina Joao Neves na Bruno Fernandes, lakini fikiria Edo Kayembe muone, lakini vile vile Ngal'ayel Mukau waliweza kabisa kukipoteza kile kiungo. Kuna muda ulikuwa ukiangalia Bruno Fernandes, Joao Neves wanahangaika yani. Sio vizuri, Vitinha vile vipasi vyake walipotea kabisa. Kwa hiyo wanaenda kucheza na Colombia. Colombia ya kina Daniel Munoz, muona Luis Diaz. Colombia ambao ukiangalia kiukweli na yenyewe imesheheni mastaa wengi, tena mastaa bora sana. Wakina John Aris kutoka kwenye klabu ya Wolves, nakumbuka yule mwamba alisajiliwa kutoka kwenye klabu ya Palmeiras kutoka Brazil. Muone akaenda pale Uingereza, lakini hakufanya vizuri sana kwenye klabu ya Wolves. Lakini tunamzungumzia golikipa mkongwe kabisa David Ospina kwenye kikosi chao, ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza ukawataja kama moja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu sana. Yerry Mina pia kwenye eneo la backline. Hapa nafikiri sasa ndo anaenda kukutana na kina Cedric Bakambu kwenye eneo lile la ushambuliaji. Nafikiri leo Cedric Bakambu anapaswa kutupa ladha halisi ya mchezo wa mpira wa miguu, ikiwezekana kufunga magoli. Sio vizuri eh? Huyo sasa anaenda kukutana na kina Yoane Wissa, moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana sana. Davinson Sanchez pia kutoka Galatasaray, moja kati ya mabeki ambao wapo na wana uzoefu wa kutosha kabisa kwa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Colombia, umeona. Lakini hiyo haiondoi ya kwamba Kongo wana washambuliaji wazuri wakina Simon Banza, umeona ni watu ambao ukiwapa nafasi wanakuonyesha kitu kikubwa zaidi, na kwa sababu washaonyesha kwenye mechi dhidi ya Ureno, ina maana kwenye mechi hii watatupa kitu kikubwa zaidi. Wote hawa kina Davinson Sanchez ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana, lakini pili unazungumzia wakina Richard Rios kutoka kwenye klabu ya Benfica, moja kati ya viungo ambao kwa mara ya kwanza mimi niliwaona kwenye kikosi cha Palmeiras kwenye zile fainali za Club World Cup pale pale Marekani. Alikuwa na performance nzuri, Akawa anahusishwa mpaka kwenda kwenye klabu kubwa Manchester United sijui wapi, lakini baadaye akatimkia Benfica. Na umri wa miaka 26, lakini bado nafasi ya kutoka. Unajua zile Colombia ni wapambanaji sana. Lakini pia unamzungumzia Jefferson Lerma kutoka kwenye kikosi cha Crystal Palace. Kwenye eneo la kiungo la Crystal Palace kuna muda alikuwa anatumika Jefferson Lerma, kuna yule Hughes ana nywele nyeupe hivi, alafu kuna Daichi Kamada kutoka Japan. Simula vizuri eh? Ndio kiungo cha Crystal Palace. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Lakini pia kuna Cucho Hernandez kutoka kwenye klabu ya Real Betis. Mechi iliyopita dhidi ya Uzbekistan, kaka kuna goli la tatu anakaba huyu mwamba, alienda akakaba akafanya vurugu afu akapiga cross ya kibabe wakapiga chuma. Lakini pia hata ukiangalia kwenye ranking, Kongo yenyewe anashika nafasi ya 46. Sio vizuri eh? Huo ndio uhalisia. Tofauti labda na Zambia ambao na eti Zambia, come on. Kwa nini nimewataja Zambia kwenye issue ya Kongo? Sema Zambia na Kongo wako karibu karibu sana.
Wapo karibu sana ya.
Ya, wako karibu karibu sana. Moja kati ya nchi ambazo zinapatana. Wakati wao ukiangalia Colombia wao wanashika nafasi ya 13, nafasi ambayo kiuhalisia ukiangalia kiukweli ni nafasi kubwa sana kidunia. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, lakini mimi naamini uwepo wa wachezaji wengi wakubwa ambao wanacheza Ulaya kwenye kikosi cha Kongo, kaka, unaenda kututoa kimasomaso wa Afrika na kufanya vizuri kama ilivyokuwa kwa Morocco. Tumeona Misri, umeona eh? Kongo baada ya mwaka 1974 wanarudi 2026, kuna maajabu wanaweza wakafanya. Sio vizuri. Kiongozi pale nyuma Chancel Mbemba, Axel Tuanzebe, umeona eh? Lionel Mpasi, uzoefu wake, umeona. Lakini ukija nandi kwa mabeki wa pembeni unamzungumzia Arthur Masuaku, uzoefu wa kutosha, kapita West Ham United tena katika kiwango bora sana. Lakini ukija huku kwa Aaron Wan-Bissaka pia na yeye moja kati ya vipaji vikubwa sana, misingi ya soka imekaa pale. Kwa kifupi ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. So ukiniuliza mimi kuhusiana na mechi ya kesho alfajiri, nitakwambia kwamba ni mechi ngumu sana, na still bado nawapa nafasi Kongo ya kulitetea bara la Afrika kwa kiwango kikubwa sana. Yes, mimi naamini hivyo. Kongo wataenda kuwashangaza watu kama jinsi ambavyo walivyoshangazwa wengine kwenye baadhi ya mechi. Algeria wameshinda leo, umeona? Yes, kwa hiyo hivyo Senegal walikuwa kwenye kundi gumu pia. Hata Kongo kuna muda Kongo hata wasipofuzu kwenye hili kundi huwezi kuwalaumu.
Huwezi kuwa na
Tokea mwaka 1974 2026 wanafuzu, kundi ambalo yuko Ureno, kundi ambalo yuko Colombia, unawalaumu kwa lipi? Kwa hiyo mimi performance yoyote bora watakayoionyesha kwangu mimi nita appreciate. Na nimeona Kuka Mulandinga, yule ambaye ana act kama sanamu la Patrice Lumumba, na yeye nimeona katua pale. Kwa hiyo anaenda kuongeza nakshi nakshi, simula vizuri za kishabiki kwenye eneo hilo.
Sawa sawa.
Kwangu mimi nafikiri tuwape credit Kongo. Kongo wanaenda kushindana kiukweli.
Sawa, nikiangalia msimamo hapa kundi K, Colombia anaongoza ndo alishinda mechi ya kwanza. Wengine na Kongo ana moja, Portugal ana moja, Uzbekistan yeye hajapata, hana point kwa maana ana sifuri. Ni kama mechi hii Portugal anaiangalia kwa umakini sana ili kumweka nafasi nzuri ya kufuzu hatua inayofuata knockout.
Kabla kuangalia mechi ya Kongo na Colombia, kwanza inabidi kwanza Ureno washinde dhidi ya Uzbekistan, na inabidi wawapige hata chuma hata 7-6, sio vizuri. Alafu pili sasa ndo waangalie sasa mechi ya Colombia na Kongo, kwa sababu Colombia endapo kama atamfunga Kongo hiyo kesho alfajiri, ina maana atakuwa ametengeneza mazingira mazuri ya kwenda kwenye hatua ya knockout. Lakini kama Kongo atambana kisawasawa Colombia, kundi litaendelea kuwa tight. Lakini kama Kongo pia atashinda hii leo, Na yeye atakuwa amejitengenezea mazingira ya kwenda kwenye hatua ya knockout, kwa sababu pia kuna best loser usisahau. Kwa hiyo ukifikisha alama nyingi na ukishinda mechi nyingi, ina maana kuna eneo unaweza ukatoboa kwenda kwenye hatua ya knockout, na itakuwa ni historia. Tangu mwaka 1974 Kongo anakuja anafanikiwa kutoboa kwenda kwenye hatua ya mtoano. Si vizuri? Ni historia.
Historia.
Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia Colombia wameshiriki mara 7, nafasi kubwa waliowahi kufika ilikuwa ni robo finali mwaka 2014. Ndio nafasi kubwa waliowahi kufika mara 7 zote. Fikiria sasa Kongo anashiriki mara ya pili, anaenda 32 bora. Huwezi kujua, anaweza kaenda hatua 16 bora. Huwezi kujua. Anaweza kaifikia rekodi pia ya Colombia ya kufika robo finali. Afrika tukaendelea kutengeneza historia mpya. So mimi niko pamoja na Kongo, nitakufa pamoja na Kongo, nitakufa pamoja na timu zote za Afrika. Always najivunia kuwa Mwafrika. Sisi ni kitu kimoja. Sisi ni ngozi nyeusi, ni kitu kimoja. Uwe Mkongo, uwe Msenegali, sijui uwe nandi Misri, Morocco, kwa sababu tunatoka kwenye bara la Afrika, we are African. So lazima tusapotiane kwa hali na mali, hata kama sisi hatujaingia kwenye mashindano haya.
Lakini nafasi ya Kongo kwenda hatua ya knockout tunaona asilimia ngapi hapa kama?
Karibia asilimia hata 60 yani. Kwa jinsi ambavyo wakirudia performance bora walioionyesha dhidi ya Ureno, sioni wa kumzuia Kongo kwenye lile kundi.
Uone kumzuia. Wako bora sana.
Sioni. Wakirudia ile performance, discipline ya hali ya juu, si vizuri, wachezaji leo hasa kwenye eneo la ushambuliaji wakiwa kwenye form nzuri, tukampata yule Yoane Wissa ambaye alipambana kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Ureno, na Wissa always amekuwa ni mpambanaji tangia yuko Brentford. Ni hapa katikati alipoenda Newcastle United, unaona alipata majeraha kidogo, alikuwa anamsumbua, lakini unaona kombe la dunia ni kama vile linamrudisha, na kama ataendelea kuperform hivi, ina maana akirudi Newcastle United chini ya Eddie Howe, ina maana it easy yeye kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Na walimchukua Yoane Wissa kwa sababu aliondoka Alexander Isak Newcastle, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni top performer kabisa kwenye kikosi cha Brentford. Combination yao nakumbuka yeye, Ivan Toney pamoja na Bryan Mbeumo, umeona bonge moja la combination. Kwa hiyo no doubt kuhusiana na Yoane Wissa kama atakuwa katika kiwango bora, Cedric Bakambu kwenye eneo la kiungo kina Samuel Moutoussamy, umeona, ukija kwenye eneo la backline wakina Chancel Mbemba, Tuanzebe, Lionel Mpasi akiwa katika kiwango bora sana kufanya saves, kwa sababu magolikipa kiukweli kwenye haya mashindano wamekuwa na ubora mkubwa sana. I think Colombia hawawezi kufua dafu kiukweli kwa Afrika.
Hawezi kufuata.
Tutawashangaza kama kawaida yetu, tutawashangaza, hawataamini.
Tutawashangaza. Hashtag yako inaendelea kusalia pale pale. Sawa, nataka tumalize na hili. Kwa kile ambacho amekifanya Lionel Messi kinaweza kikamuongezea pressure Cristiano Ronaldo kuelekea michezo inayofuata.
Yes, always
Pressure lazima iwepo.
pressure lazima iwepo, hasa kwenye mchezo wa leo dhidi ya Uzbekistan. Pressure lazima iwepo kubwa, umeona, kwa sababu ushindani uliokuwa na Ronaldo ni mshindani. Ronaldo huwa ni mshindani always. Anatakaga kupambana kuonyesha mimi ni kingunge kweli kweli, utaniambia nini? Si mla vizuri. Yeah, of course, na hivi anavyofunga Messi, mara kafunga magoli matatu, mara kafunga magoli mawili, inampain, inamuumiza. Si mla vizuri kwa sababu yeye mwenyewe anataka afikie rekodi ya kufunga magoli 1000, kuwa ndo kiumbe wa kwanza kufunga magoli mengi katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu. Si mla vizuri. Mimi nikimwangalia Cristiano Ronaldo kwenye eneo la kufunga tu, Ronaldo ni mashine kabisa. Ronaldo ni mashine. Sasa nawapata wasiwasi na umri. Unajua umri tu wa Cristiano Ronaldo unatutia mashaka sisi mashabiki zake. Lakini vyote vilivyobaki, Ronaldo anabaki kuwa legend, Ronaldo anabaki kuwa na heshima yake, kafanya mambo makubwa. Kwa mfano kama sisi mashabiki wa Manchester United, tutazungumza nini kuhusiana na Cristiano Ronaldo? Ni icon wetu, ni legend wetu. Sisi mashabiki pia wa Real Madrid. Ni ngumu, sio vizuri kukataa. Lakini ukweli ni kwamba kama anazidiwa sehemu fulani, lazima tuseme ukweli, hapa kazidiwa. Kwa hiyo umri, nafikiri pressure ni kubwa, anaweza akataka ku overdo zaidi alafu akafeli. Umeona balaa linapoanzia hapo. Kwa kila la heri kwa Cristiano Ronaldo, cha msingi tu bwana Vitinha, Bruno Fernandes, Conceição kama atacheza Rafael Leao, wajaribu kumtengenezea nafasi Cristiano Ronaldo afunge hata magoli jamani, ili kidogo Watu ambao wanamnanga kwa sababu ya Lionel Messi kuonyesha kiwango kizuri wapunguze.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.